Jioni hii nenda mbele za Mungu na umshukuru Mungu na litie jina la Bwana katika jioni ya leo, jioni ya ushindi na jioni ya baraka, na Mungu yuko katikati yetu na Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Hebu sema neno, hebu muimbie Mungu, mtukuze Bwana katika ulimi wako. Nyanyua ulimi wako, seme na Mungu. Baba, ni kweli hakuna usiloliweza. Wewe ndiye Mungu wetu Baba, katika jioni hii Mungu mfalme. Wewe ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Na ndio maana Mungu tumekuja, tumekukimbilia jioni hii mahali hapa Mungu mfalme. Na tunanyenyekea mbele za uso wako Bwana Yesu Kristo aliye hai. Na leo Bwana umetuhesabu kwa upya katika jioni hii. Umetuita wewe Bwana mahali hapa Bwana mfalme wa majeshi. Hatujaja wenyewe Mungu, ni wewe Bwana ambaye tumeitika Bwana, tukasikia sauti yako ilivyotugonga katika mioyo yetu wewe Bwana, tukakubali, tukaacha mambo yote na vyote Mungu mfalme wa mbinguni, na tuko kwako Baba jioni ya leo. Baba, tuhudumie Mungu mfalme, ukaseme nasi Mungu mfalme wa mbinguni, ukazungumze nasi Baba jioni ya leo Bwana, na huruma yako Baba ukatuhurumie kwa kila jambo. Inawezekana Baba tumekwenda kinyume na maisha yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunakusihi Bwana ukaseme nasi. Baba Mungu wa mbingu na nchi, ninaamini Bwana unakwenda kuwa pamoja nasi katika jioni ya leo. Unakwenda kusema nasi Mungu katika lugha nyepesi na laini yenye kueleweka. Na zaidi Baba, tazama mfalme, tunaungama dhambi zetu zote tulizozifanya za mawazo, za maneno, za matendo. Hatustahili hata mbele za uso wako Yesu Kristo aliye hai. Ni wewe Mungu Baba umetuweka mahali hapa Mungu mfalme wa majeshi. Tumeona ushindi na zaidi ya kushinda Bwana. Tumevuka Baba tangia mchana na jioni ya leo. Na zaidi Baba, wengine tumetoka kwenye biashara zetu Bwana, na wengine tumetoka maofisini Mungu mfalme, na wengine tumetoka sehemu mbalimbali Mungu Baba. Na zaidi Baba, tufunike kwa damu yako, damu ya ukombozi, damu inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Ikanene nasi Baba jioni ya leo Bwana, ukatufunike Mungu mfalme katika mbawa zako, kama jinsi unavyoona kuku anafuatamia vifaranga vyake visishikwe na mwewe Mungu mfalme. Mahali hapa Baba ni wewe mfalme wa rehema. Roho yako Mtakatifu kawe pamoja nasi, na jioni hii Baba iwe jioni ya baraka, iwe jioni ya rehema Bwana, iwe jioni ya ushindi Mungu mfalme. Na wengine ambao saizi Baba wamesogea kwenye redio zao wakitusikia Baba, katika jina la Yesu ukawaponye walioko majumbani na walioko kwenye magari yao wakirudi nyumbani. Bwana Yesu Baba, ukafungue masikio yao na ukafungue mioyo yao Bwana, wakuone Mungu Baba ukiwatetea kila mahali na mahali. Baba tazama, kuna wengine saizi wanasafiri kwenda sehemu mbalimbali, wengine wanapitia vyombo vya angani, na wengine wanapita baharini, na wengine wanapita kwenye magari madogo na makubwa katika nchi kavu. Na zaidi Baba, tukikumbuka mchungaji wetu Dr. Eliona Kimaro, ambapo Bwana kesho atasafiri Baba kuelekea Moshi. Baba, tunamfunika katika damu yako, damu inayonena mema Bwana, damu ya ukombozi ikafunike chombo atakachosafiria katika jina la Yesu, na kule atakapofika Bwana, katika hewa na katika vyakula na vitu na maji na vyote Baba atakavyokwenda kukutana navyo, ni mtumishi wako Mungu mfalme wa rehema. Kamuinue tena Mungu mfalme wa mbingu. Ninaamini kwamba maadhimisho hayo Bwana utakwenda kuwa pamoja nao, nikifunika Bwana mahali pale Katoliki, nikifunika pale Roma Bwana Moshi Baba, katika viwanja vyote ninavifunika katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba tazama hata wakati huu Mungu mfalme, Baba tuone kwa upya na mambo yote yakawe mapya Bwana. Na zaidi Baba mfalme wa mbinguni, naamini hata mtumishi wako Baba ambayo ni injinia Mushi mfalme, Baba akamtumia kama upendavyo Bwana. Baba mpake mafuta yako, mafuta ya uzima, mafuta ya ushindi, mafuta ya maono, mafuta ya mafunuo Bwana Yesu mfalme wa rehema, ili atakapokwenda kusema nasi tukapokee Bwana kupitia imani, tukapitie Baba uwepo wako na nguvu zako zilizotawala mahali hapa Bwana. Baba tazama Mungu mfalme wa mbinguni, nuru yako ikatawale mahali hapa. Tunakwenda kinyume na nguvu za giza, tunakwenda kinyume na mapepo, tunakwenda kinyume na majini, tunakwenda kinyume na uchawi, tunakwenda kinyume na nguvu za giza, tunakwenda kinyume na uajenti, tunakwenda kinyume na majini makata subiani, tunakwenda kinyume na mkuu wa anga, tunakwenda kinyume na roho za mpinga Kristo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, amani yako itawale ndani ya mioyo yetu. Na zaidi Baba, tazama nchi hii na iweka mikononi mwako katika usiku Amani yako itawale katika nchi yetu na ukalinde mipaka yote, Bwana Yesu. Maana Mungu ulisema panapokuwa sisi tumejili pasipo kulinda wewe mji, Baba sisi tunakesha bure Bwana. Baba, wapo wenzetu ambao wako nchi za nje ambao Bwana wamo katika nchi ambazo Bwana zina migogoro mbalimbali, wamekwenda kwa ajili ya amani. Amani bila yako Mungu mfalme wao hawawezi, na wote nawafunika Bwana, na unawajua mahali walipo Mungu, wa kike na wa kiume Bwana unawajua Baba, watembelee katika usiku huu Bwana, tembelea nyumba zetu Mungu mfalme, na wengine ni wagonjwa ambao wako mahospitalini na sehemu mbalimbali, wafunike kwa damu yako Bwana. Baba, asante kwa sababu Mungu ni wewe ambaye Bwana unayetujua kuanzia sasa na zaidi. Baba, damu yako Yesu Kristo ikatuokoe na kutukomboa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Naomba tusimame pia, tusimame, tutaimba kidogo. Praise team karibu, na wakati huo mtumishi wa Bwana ataendelea na ibada hii ya jioni.
Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu, karibu siku zote, we Yesu, karibu, sema karibu siku zote, we Yesu, sema karibu, karibu oh, siku zote, we Baba, uwe wangu daima, sema uwe wangu, uwe wangu, nilalapo na niamkapo, wema wako bado uko kwangu. Nilalapo na niamkapo, wewe Baba, wema wako bado uko kwangu. Nilalapo na niamkapo, wewe Baba, wema wako bado uko kwangu. Nimezungukwa na nguvu zako, ewe Yesu, rafiki mwema. Nilalapo na niamkapo, wewe Baba, wema wako bado uko kwangu.
Kwangu Jehova Shalom, nimezungukwa na nguvu zako, ewe Yesu, rafiki mwema. Nilalapo na niamkapo, wewe Yesu, wema wako bado uko kwangu. Sina tena magonjwa, sina tena huzuni, nimeilinda imani yangu, nimekombolewa na damu ya Yesu. Mimi ni mtoto wake. Yeah, Yesu, we Yesu, wewe Baba, wewe Shalom, wewe Adonai, wewe Elohim, wewe Jehova Markadesh, wewe Jehova Shama, wewe ni El Gibo, unatawala, unatawala mbinguni na duniani. Wacha ufalme wako ushuke jioni ya leo. Wacha ufalme wako ushuke jioni ya leo.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kabisa. Anipenda Yesu Mwokozi. Anipenda, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi.
Mwokozi anipenda mimi, anipenda Yesu Mwokozi, anipenda, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi, anipenda mimi, anajibu maombi yetu, anipenda, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi, anipenda mimi, anipenda Yesu Mwokozi, anipenda, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi, anipenda mimi, sema anipenda, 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 anipenda Yesu Mwokozi, anipenda, anipenda, anajibu, anajibu Yesu anajibu maombi yetu, anajibu Yesu, oh, anajibu maombi.
Anipenda mimi.
Haleluya, Bwana anajibu. Oh, sema tena, anipenda, anipenda,
Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaamini Yesu anakupenda? Labda nirudie tena. Ni nani anaamini Yesu anampenda? Nini cha zaidi kama ukipendwa na Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii ya pekee ambayo Mungu ametupa kuweza kuwa katika madhabahu yake, na tunalitukuza jina la Bwana kwa ajili ya wewe ambaye umefika katika madhabahu hii, na wewe unayetufuatia kwa njia ya radio au kwa njia ya TV online, YouTube. Tunakukaribisha katika ibada ya jioni ya leo. Ni Evening Glory KKKT, usharika wa Kijitonyama, na tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Tumsifu Yesu Kristo. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake, na tuna tangazo moja na tunalirudia kwa mara nyingine kwa wale ambao ni wenyeji wa Moshi pamoja na mikoa ya jirani. Kutakuwa na kongamano kubwa la maombi litakalofanyika katika kanisa la Kristo Mfalme, kanisa Katoliki la Kristo Mfalme pale Moshi, na limeandaliwa na Umoja wa Makanisa ya mkoa wa Kilimanjaro, ambayo mwenyekiti wake ni Padre Deogratias Matiika. Amewakaribisha sana katika kongamano hilo kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18 mwezi wa 8, Ijumaa hii mpaka siku ya Jumapili. Na mnenaji mkuu katika kongamano hilo ni mchungaji Dr. Eliona Kimaro. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Ni kongamano la muhimu na ni kubwa ambalo utakutana na Mungu. Na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake ambao tuko pamoja nao, wakiendelea kutumika pamoja, tukitumika pamoja kuhakikisha kusudi la Bwana linasimama. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kitabu cha Luka mlango wa 22, tutasoma ule mstari wa 31 mpaka mstari ule wa 34. Luka mtakatifu ule mlango wa 22 mstari wa 31 mpaka mstari wa 34. Luka 22:31 mpaka 34. Akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu kuwa hunijui. Kitabu cha Isaya mlango wa 55, Isaya mlango wa 55 ule mstari wa 9, tasoma ule mstari wa 9. Isaya mlango wa 55 tutasoma mstari wa 9 peke yake. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Fungua tena kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 5 na mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, tasoma ule mstari wa 11. Biblia inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Tusome mstari wa 14, samahani, mstari wa 14. Ni mstari wa 14.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Tumalizie na Samueli wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 20. Samueli wa kwanza ule mlango wa kwanza na tutasoma ule mstari wa 20. Ikawa wakati ulipowadia, hebu sema ikawa wakati ulipowadia, Hana alichukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakutukuza, tunaliinua jina lako. Wewe ni mtakatifu, na tunakushukuru kwa neema uliyotupa kusikia neno lako. Na tumesema hapa, e Bwana, unatupenda. Ungeweza kukaa kimya usitufundishe, lakini unaposema nasi tunajua una upendo mkubwa sana juu yetu pia. Nitumie mtoto wako upendavyo, e Bwana, ninene neno lako kama vile unavyotaka, ili kila mtu asikiaye sauti hii aweze kusikia cha kwako na si maneno yangu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigia tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Na tunaendelea na somo ambalo Mungu ameendelea kutufundisha juu ya vita ya imani. Na tumetazama tukajua, tunapozungumza habari ya vita ya imani, Mungu hazungumzi nasi kwa habari ya kujipanga kupigana vita kwa imani, bali anazungumza nasi kutujulisha juu ya vita inayopigwa kuipiga imani yako, lakini pia juu ya jinsi ya kuilinda na jinsi ya kuishika imani yako mpaka ufike pale ambapo Mungu amepakusudia. Na ni kwa sababu imani ni kibebeo cha muujiza. Imani ni sumaku ya kuvuta kile ambacho unakitarajia kutoka kwa Mungu. Na tumekuwa tukizungumza sana juu ya jambo hili, na mistari ambayo inatuongoza kama msingi wa jambo hili ni kitabu kile cha Luka, ambacho tumeona habari za Petro na Yesu. Yesu alikuwa anazungumza na Petro akimwambia, nimeiombea imani yako isitindike, ili utakapoongoka uwaimarishe na wengine. Na tukaanza kujiuliza, na Roho Mtakatifu akawa anatueleza kwa nini Yesu aliombea imani ya Petro. Jambo la kwanza tukaona imani ya Petro ilikuwa inawindwa. Jambo la pili tukaona ili ni Mungu au Yesu alitaka kutujulisha ya kwamba imani inahitaji kuombewa. Maana yake kuombea imani yako ni mojawapo ya ajenda muhimu sana ya maombi. Lakini pia tukajua ya kwamba jambo lililokuwa mbele ya Petro au alichokuwa amekibeba Petro ndani yake kilikuwa kinadai imani yake kuwa imara ili aweze kufanikisha. Kilikuwa kinadai imani yake kuwa imara au kuimarishwa. Kwa hiyo Yesu aliombea imani ya Petro akijua kazi alionayo Petro mbele yake ni ya namna gani. Lakini pia jambo la nne ambalo pia tumelizungumza ni kwamba kuna mazingira yaliyokuwa mbele ya Petro ambayo yalikuwa yanahatarisha imani yake. Kuna mazingira yaliyokuwa mbele ya Petro ambayo yalikuwa yanahatarisha imani yake. Na tuliyaona yale mazingira wakati anaulizwa mara tatu zile kwamba unamjua huyu ni mmoja wako, wewe ni mmoja wapo hao huyu aliyekamatwa. Akakataa mara tatu, na ndipo jogoo akawika. Na Biblia inatuambia Yesu alishamweleza, lakini Petro hakuelewa. Tungetazamia kuona wakati Yesu anamwambia Petro, nimeiombea imani yako isitindike, Petro angenyenyekea akamuomba Mungu kumwambia, nisaidie na mimi niweze kuombea imani yangu isitindike.
Lakini pia jambo la pili alimwambia, leo hii jogoo hatawika kabla hujanikana mara tatu kwamba unijui. Tunaona bado Petro alinyamaza. Maana yake angetakiwa angalau aombe, amwambie hata Yesu, nitakukanaje? Inawezekanaje nikukane mara tatu? Bora ningekukana hata mara moja nitubu, lakini mara tatu mfululizo mpaka jogoo awike. Bado hashtuki ndani yake, anaona ni kitu cha kawaida. Alikuwa anajiamini fulani hivi, lakini kwa kweli kuna mazingira Yesu alishayaona ambayo yatahatarisha imani yake. Na sisi yameandikwa mambo haya kwa ajili yetu. Asante Yesu. Petro yeye alitubu, na baada ya kukana Yesu mara tatu alitubu, na bado Mungu akampa tena neema ya kuendelea kumtumikia. Lakini yote haya yameandikwa kwa ajili yako na mimi tujifunze ya kwamba kuna mazingira ambayo unaweza ukapitia katika maisha yako yanayoweza kuhatarisha imani yako, yanayoweza kuhatarisha usalama wa imani ulionayo. Na tukaweza kuzungumza juu ya mazingira mbalimbali hapa. Sitaki kurudi sana huko, maana tuna safari ndefu na siku zimebaki kidogo. Lakini nachotaka tuone hapa, katikati ya mazingira ambayo ni magumu, ambayo yanahatarisha imani yako, kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuyashika au unatakiwa kuyafanya ili uweze kutunza imani yako katikati ya hayo mazingira. Jambo la kwanza tulisema, ombea imani yako. Ombea imani yako. Na hili tulilipata kwenye Luka 17 mstari wa 5, wakati wanafunzi au wale mitume wanamwambia Yesu, tuongezee imani. Maana yake unaweza ukaomba kuongezewa imani mahali ulipopungukiwa imani. Unahitaji neema ya Mungu, ni lazima uombe kumwambia Mungu niongezee imani. Lakini jambo la pili tulilitazama jana, ambalo ni usiondoe mtazamo wako wala macho yako kwenye neno la ahadi lililojenga imani ndani yako. Usiondoe mtazamo wako wala macho yako kwenye neno la ahadi, neno la ahadi lililojenga imani ndani yako. Kitabu cha Warumi 4 mstari wa 20 anasema, na kwa alipokuwa akiitazama ahadi ya Bwana mbele yake, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Ninataka uone huyu ni Ibrahim. Yeye alikuwa anaiona ahadi ya Bwana mbele yake, pamoja na kwamba mazingira yanahubiri kitu kingine, pamoja na mazingira yanasema mambo mengine, kwamba wewe una miaka 100 na Sara tumbo lake limekufa, hauwezi kupata mtoto tena, lakini akiiona ahadi ya Bwana, maana yake macho yake alikuwa anaitazama ahadi ya Bwana, bado alikuwa anaiona, bado alikuwa anaona Bwana, lile neno ambalo Bwana alimwahidi. Kwa hiyo nachotaka uone, usipoteze neno lililojenga imani ndani yako. Hakikisha lile neno unalikumbuka daima, na lile neno unaendelea kulishika katika moyo wako. Tulizungumza kwa kirefu sana jana. Leo nataka tuzungumze hili jambo la tatu vizuri. Jambo la tatu ni hili: usimwekee Mungu mipaka, wala usijaribu kumsaidia Mungu namna ya kujibu maombi yako. Usimwekee Mungu mipaka, wala usijaribu kumsaidia Mungu namna ya kujibu maombi yako. Ni eneo ambalo ni la muhimu sana. Ukitaka imani yako katikati ya mazingira magumu ambayo ni hatarishi kwa imani yako, ukitaka uweze kusurvive na imani yako, jifunze kuto kumwekea Mungu mipaka na kumjaribu kumsaidia namna ya kujibu maombi yako au kukutendea lile unaloomba akutendee. Na tunaposema kumwekea Mungu mipaka, Unaweza ukamwekea Mungu mipaka kwa mawazo yako. Ni mara nyingi sana ambazo unapoomba au unapotarajia kitu, huwa tunajaribu sana kuwa pia na mawazo yako. Unajaribu, unajitahidi kuwa na wewe, kuwa na mawazo yako. Lakini ninachotaka nikwambie hapa si kwamba usiwe na mawazo. Ninachotaka nikwambie hapa, usiyategemee mawazo yako. Usijaribu kuyafanya mawazo yako kama ndiyo mawazo ya Mungu kwako. Wakati mwingine Biblia inatuambia, tumesoma kwenye Isaya, kama vile mbingu zilivyo mbali sana na nchi, ndivyo yalivyo mbali sana mawazo yangu na mawazo yenu. Na anasema pia njia zangu sio njia zenu. Maana yake kuna wakati unaweza ukawaza ukasema Mungu anisaidie kupitia hapa, lakini yeye Mungu hajakusudia kukusaidia kupitia hapo. Na unaweza ukajaribu kumbana na kumwekea mipaka katika ulimwengu wa roho, kumwambia Bwana, ninaomba unisaidie kupitia hivi, ninaomba unipiganie kwa njia hii, Mungu ninaomba unisaidie nitoke kwa njia hii. Ni sawa na siku moja nilikuwa naomba, nikamwambia Mungu, ninaomba neema yako, ninaomba niajiriwe, ninaomba nipate ajira e Bwana. Wakati ninaomba, Mungu akanikumbusha mstari, usiniwekee mipaka katika maisha yako. Usijaribu kuniwekea mipaka. Nani aliyekuambia nina njia moja tu ya kukusaidia katika maisha yako? Usiombe nikupe kazi, omba nikupe mpenyo wa kiuchumi katika maisha yako. Nitakufungulia ajira, ni mimi najua. Nitakupa biashara, ni mimi najua. Nitakupa kitu gani, ni mimi najua. Usijaribu kumpa Mungu limitations. Kuna watu ambao tumemwekea Mungu mipaka kwamba Mungu ninaomba unipiganie, lakini pitia hapa. Okay, hamjanielewa labda. Wapendwa, Bwana asifiwe. Unaingia mbele za Mungu unamwambia Mungu ninaomba. Kuna mtu labda anaomba mtaji, mwingine ananisikia saa hii anamwambia Mungu ninaomba unisaidie mtaji, lakini unajua kabisa good luck yuko pale atanipa. Mungu naomba unisaidie mtaji kupitia good luck, lakini Mungu nipe. Hivi mnanielewa kitu ninachoongea hapa? Kwa hiyo wewe unajaribu kumlimit Mungu. Kwa hiyo ukija kwa good luck ukimuomba asipokupa, imani yako inatindika. Kwa nini inatindika? Ulimwekea Mungu limitation, ulimwekea Mungu mpaka kwenye moyo wako. Usimwekee Mungu mpaka. Jitahidi kuomba kwa namna ambayo unampa Mungu uwanja wa kuweza kukujibu jinsi anavyokusudia kukupa katika maisha yako. Kanisa, haleluya. Ukimbana Mungu ukaweka mipaka, alafu ile mipaka uliyoiweka ikafeli, imani yako inatindika. Ni lazima ukate tamaa. Mungu ameniacha. Nani amekuambia Mungu amekuacha? Umejitengenezea njia ya kwako, ameikataa. Umejaribu kuomba kwamba Mungu anijibu kwa njia hii. Usiyathamini sana mawazo yako. Mwambie Mungu, ninaomba unisaidie wewe peke yako. Ninawaza hiki sawa, lakini sijakuwekea mpaka kwenye hili. Ninaomba unipiganie kama vile unavyokusudia. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na ndio maana Musa alipofika kwenye kile kijiti, Mungu akamwambia vua viatu vyako. Maana yake huwezi ukaingia huku na mawazo ulionayo, huwezi ukaingia huku na mipango yako. Ni lazima uweke mipango yako pembeni. Kwa hiyo tunapozungumza kumwekea Mungu mpaka, ni mojawapo ya kitu cha hatari kinachoua imani ya watu wengi. Usimwekee Mungu mpaka. Mungu ana njia moja ya kukusaidia katika maisha yako. Kama kazi ikifeli, ana njia nyingine. Kama chaneli hii ikifeli, yeye kama ndiye source kwenye maisha yako, chaneli ikifeli, source inabaki. Wapendwa, haleluya. Mungu wetu ni chanzo. Kama Mungu wetu ni chanzo, ikifeli chaneli ya kwanza haimaanishi chanzo hakipo. Kinaweza ikaanzishwa mkondo mwingine wa kukusaidia katika maisha yako. Sasa watu wengi tunamwambia Mungu, ninaomba unitetee, unamwekea mpaka. Mungu, nipandishe cheo hapa kazini ili uchumi wangu uwe vizuri. Nani amekwambia? Anaweza asikupandishe cheo, lakini akakufungulia milango mingine ya maisha yako. Do not limit God for your particular need. Usimwekee Mungu mpaka.
Mwambie Mungu, wewe ni chanzo kwangu. Hii imefeli, una njia nyingine. Wangapi mnanielewa kwenye madhabahu? Gonga na jirani yako, mwambie usimwekee Mungu mpaka. Na hili la kumwekea Mungu mpaka ni la hatari sana, na linaua imani, linavuruga moyo wa mtu, nafsi inapiga kelele, kwa sababu unasema Mungu, ukinipandisha cheo nitamalizia hii nyumba. Umeshamlimiti. Maana yake tayari umeshamwambia siwezi kumalizia hii nyumba usiponipandisha cheo. Na sio kweli. Inawezekana angeweza kukupa kumalizia hiyo nyumba bila cheo, bila hata hiyo kazi ulio nayo. Kwa nini? Kwa sababu hiyo njia unayojaribu kumlimiti nayo, inawezekana yeye anaona ni hatari sana kwako. Isifike mahali ukamwekea Mungu mipaka, akakupa unachotaka, akakondesha roho yako. Wana wa Israeli waliomba, wakasema tuna njaa, wakapewa mana. Walipopewa mana wakaendelea, wakala kidogo. Baada ya muda fulani wakasema tunakula vyakula dhaifu, tunataka nyama. Wakashushiwa kware, wakashiba. Biblia kwenye Zaburi inasema Mungu aliwapa walichotaka, akawakondesha roho zao. Maana yake katika roho zao walikuwa maskini, lakini wanashiba. Na ndio maana kuna watu ambao wanapandishwa, wanapewa baadhi ya vitu, kumbe walimlimiti Mungu. Mungu anaona acha akupe, anakupa, alafu una muda wa ibada, anakupa, alafu hicho kitu kinageuka kuwa tanzi kwako. Kwa nini kinageuka? Do not limit God for your particular need. Usimwekee Mungu mpaka, mwache Mungu aingilie kati anavyotaka kufanya. Lakini lazima ujue Mungu hafanyi wala hasikii ambacho sio mapenzi yake. Mungu huwa hafanyi wala hasikilizi kilicho nje ya mapenzi yake. Na ndio maana pale kwenye kitabu cha waraka wa Yohana tukasema, Biblia inasema na tukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kwa nini anasema sawa sawa na mapenzi yake? Ni kwa sababu Mungu hupenda kutimiza mapenzi yake. Mungu hupenda ufanye yaliyo mapenzi yake. Sasa tunapoomba Mungu afanye mapenzi yake sio jambo jepesi. Kumwambia Mungu fanya mapenzi yako katika hili, anaweza akafanya mapenzi yake jambo linalokuumiza. Ngoja nikupe mfano. Siku moja watumishi fulani walikuwa wanamuombea mgonjwa hospitali fulani, na wakati wanaomba na ndugu zake wako pale, yule mtumishi mmoja wakati anaongoza yale maombi, mwisho akasema, E Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Yule mgonjwa alikuwa amelala kabisa, amezidiwa, akaamka. Akamwambia yule mtumishi, unamaanisha nini? Bwana asifiwe. Akamwambia yule mtumishi, unamaanisha nini? Hebu omba vizuri, mapenzi yapi? Ninachotaka uone, huyu mtu alijua ya kwamba Mungu akitimiza mapenzi hapa bila hatujazungumza vizuri, hebu wewe unamaanisha mapenzi yapi yatimizwe? Yule ndugu aliaju na yule mtumishi mpaka wakarudi kwenye maombi. Wakaanza kuomba tena. Akamwambia unaomba nini? Akamwambia mimi kuna kazi ya huduma sijamaliza, kuna kazi kadhaa sijamaliza, angalau Mungu aniongezee. Wewe ukiomba mapenzi yake atanichukua. Na kweli wakaingia kwenye maombi tena. Yule ndugu baada ya siku kadhaa akapona, akamtumikia Mungu kwa miaka kama mitatu minne. Baada ya hapo ndio akafa. Akasema sasa naweza kuondoka. Mtumishi, sasa omba mapenzi yake yatimizwe. Ninachotaka kuzungumza hapa, katika maisha yako ni lazima ujue kisicho cha mapenzi ya Mungu anaweza akafanya kwa gharama yoyote kisisimame kwenye maisha yako. Anaweza akatumia hata njia ambayo inakuumiza sana. Ni afadhali ulie leo kuliko utalia milele, kwa sababu Mungu anaona kisicho cha mapenzi yake kwako. Anajua kabisa nikimpa hii kazi huyu mtu, nikimpa hii kazi kuna kitu anapoteza. Mungu anajua nikimpa hiki kuna kitu anapoteza. Mungu anajua mapenzi yake, nisikupe hiki. Kuna wakati ambao Mungu akikunyima ni mojawapo ya kuonyesha kiwango kikubwa cha kukupenda.
Sio kila wakati anaokupa ni upendo. Kuna wakati anakupa usimsumbue, na kuna wakati anakupa kwa sababu anakupenda, na kuna wakati Mungu anakunyima kwa sababu anayapenda maisha yako. Maana anajua akikupa sio mapenzi yake. Na tunapoenda kuomba hapa juu ya mapenzi ya Mungu, utaona tu kuna watu wengine wako kwenye maisha yako sio mapenzi ya Mungu kuwapo. Unapoomba mapenzi ya Mungu hapa, unashangaa kuna marafiki wanakaa pembeni, kuna watu wanaanza kuondoka kwenye maisha yako. Unajiuliza mbona wanaondoka? Let them go. Wasio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako hawezi kukaa. Unaposema ninaomba mapenzi yako yatimizwe e Bwana katika uchumi, ninaomba neema yako inisaidie, ninaomba neema yako inisaidie Mungu, ninaomba mtaji sawa sawa na mapenzi yako. Saa hiyo unaomba mkopo, unanyimwa. Unaanza shetani achia kwa jina la Yesu. Sasa shetani katoka wapi? Umeshasema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mungu ameona huo mkopo umebeba kitu kibaya kwenye maisha yako, utakuletea msongo wa mawazo, utaharibu biashara zako, anazuia usiupate. Watu wanaanza kupita njia, wanajaribu kumsaidia Mungu kazi, wanaamua kupitia njia za mkato, wanapata mkopo. Cheki wanapoishia. Ni kwa sababu gani? Umejaribu kupita mapenzi ya Mungu ukaenda njia yako. Mtazame jirani yako kama bado ana amani. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako mapenzi ya Mungu kwako. Mshike tena mkono, mwambie mapenzi ya Mungu kwako. Kisicho mapenzi ya Mungu, mwambie Mungu kisisimame kwangu. Kwa sababu ni afadhali ukasimama katika mapenzi ya Mungu, ukasimamia kile ambacho Mungu anataka uwe nacho, ambacho ni sahihi kwako kwa wakati huo. Kama ni kwenye uchumi wako, Mungu aingilie kati, mapenzi yake yatimizwe kwenye uchumi wako. Kama ni kwenye ujana wako, mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye ujana wangu. Kama ni kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, mapenzi ya Mungu yasimame. Nataka nikwambie kuna mambo ya ajabu unaweza ukayaona Mungu akiyatenda unapomfungulia mlango wa namna hiyo. Usipomwekea mlango, mazingira hatarishi ya imani huwezi kutoka. Ni lazima utaiacha imani yako. Na ndio maana lazima tuombe mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Wangapi umepata kitu hapo? Kuna mambo mengine unayang'ang'ania mpaka yameharibu imani yako, lakini sio mapenzi ya Mungu. Mpendwa mmoja akawa ananiambia, mtumishi, nimeomba sana Mungu anipe gari, hanipi. Nikamwambia, kwa nini umeomba gari kwa Mungu? Akaniambia, nimeomba kwa sababu wananisema vibaya sana, nataka wanikome. Nikamwambia, hata kama ningekuwa mimi ni Mungu, sikupi. Unajua kwenye Yakobo anasemaje? Mnaomba hata hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Maana yake huyu anaomba gari sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu, anaomba wamkome, hakupi. Mungu anaangalia sababu ya kwa nini unaomba unachokiomba. Kwa nini unaomba Mungu akuinue? Kwa nini unaomba ili akuinue? Ili iweje? Anapata nini? Unasema Mungu naomba unipiganie, nitetee katika hili. Mapenzi yake ni yapi akishakutetea? Inawezekana wewe unaomba tu, Mungu ninaomba unisaidie, nimechoka kwenye hii ofisi wananisema sema vibaya, nipandishe Mungu wajue kwamba upo. Hapandishagi kwa namna hiyo. Lazima umwambie sababu, ni mapenzi yake ni yapi akikuinua, mapenzi yake ni yapi akikupa. Kuna watu ambao ukimwambia Mungu nisaidie, Mungu anaona mapenzi yake, kwa sababu anaona unamwambia Mungu ninaomba unisaidie, kwa sababu huyu anarudishwa ada, hao watu hawasomi, angalia hizi familia, hizi familia zinahitaji kuishi, ninaomba uniinue kwa ajili ya hao watu. Mungu akitazama namna hii anaona kabisa ndani yako uinuliwi kwa ajili yako, unainuliwa kwa ajili ya ufalme wake.
Lakini Mungu akiangalia ukiomba, anaona ubinafsi, selfishness. Unafikiri anakupa? Mwingine anasema amen, amegoma kusema amen. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kukupa, ni lazima aone sababu ambayo ni sawa na mapenzi yake. Na kitu chochote ambacho ni mapenzi ya Mungu kwako, Mungu atakisimamia mpaka kisimame na kifike pale ambapo amepakusudia. Japokuwa kilicho cha mapenzi ya Mungu kinapigwa vita na mapambano yake ni makali, lakini anayepigana sio wewe, anayepigana ni aliyeleta mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Anayekutetea ni yule ambaye ni mapenzi yake hicho anachokifanya. Kama ni mapenzi ya Mungu, uwe kiongozi kwenye hiyo ofisi, uwe kiongozi mahali hapo, uwe bosi hapo. Kama ni mapenzi ya Mungu, wako kupiga vita usipate shida, maana aliyekuweka ndiye atakayekutetea, kwa sababu umewekwa na mtu ambaye ni juu ya falme zote duniani. Kama umewekwa na mtu ambaye ni juu ya falme zote duniani, hakuna wa kukuangusha, hakuna wa kukushusha. Kwa nini? Kilicho cha mapenzi ya Mungu, Mungu anakisimamia peke yake. Kama Mungu amekuchagua uwe lango la hiyo familia, wakupinge wote, lakini cha Mungu kitasimama. Lakini unapokuwa pia umwekee Mungu mipaka na usijaribu kumsaidia, lazima ukumbuke Mungu hufanya kila jambo kwa wakati wake. Mungu hufanya kila jambo kwa wakati wake. Na nitaongea taratibu sana jambo hili. Mungu hufanya kila jambo kwa wakati wake. Wote tunajua kuku watamia mayai siku ngapi? Siku 21. Amen. Umeweka yale mayai ya kuku siku 21 kwa ajili ya siku 21, lakini ikafika siku ya 17 ukamtoa kuku, ukaanza kupasua mayai kutafuta kifaranga. Unajua unapoteza mambo matatu kwa wakati mmoja. Unapoteza muda wa kuku aliokaa pale, unapoteza yai na una kifaranga. Mambo matatu unayopoteza kwa wakati mmoja. Ulikuwa unategemea kupata kifaranga, huna. Bora ungekula hata hilo yai upate vitamin, hujala. Alafu namba tatu, muda wa kuku angekaa aliokaa pale umepotea. Maana yake kilichobadilisha hayo mambo yote ni muda tu, kwamba badala ya siku 21 wewe ukatoa siku 27. Na katika kitu kinachoharibu imani yetu ni haraka. Tuna haraka kupita maelezo. Utasikia mtu anaimba, Mungu siondoki hapa, mahali hapa ni pazuri. Baada ya dakika moja, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba. Sasa umeshamwambia Mungu siondoki, imekuwa kuwaje neema tena? Maana yake ni kwamba haraka, kuna watu ambao ndani yetu hatuna kitu kinachoitwa subira, haipo. Tuna haraka kupita maelezo. Tunatamani tukiomba sasa hivi Mungu ajibu saa hiyo hiyo. Tunatamani kile tunachokitazamia, yale maono ulio nayo unatamani yaote kama uyoga. Haiwezekani. Mungu hufanya kila kitu kwa wakati wake. Tuliposoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 20, Biblia inazungumza habari ya Hana aliyekuwa anaomba mtoto. Na tunajua Hana aliomba mtoto muda mrefu, lakini alipoomba, baada ya kuomba kwa muda mrefu, akamaliza kuomba kule hekaluni, na yule mtumishi wa Bwana akamtamkia, nenda ukamuone Mungu. Biblia inasema ikawa wakati ulipowadia. Hebu sema wakati ulipowadia.
Hili ni neno la msingi sana. Biblia inasema ikawa wakati ulipowadia. Maana yake kipindi chote anaomba wakati haujafika. Kipindi chote analia wakati bado. Kipindi chote anahuzunika wakati bado. Sio kwamba Mungu alikuwa haoni huzuni ya Hana, alikuwa anaona, lakini alikuwa anasubiri the right time. Alikuwa anasubiri wakati ulio sahihi, wakati ambao ukiwadia, haijalishi hujaomba au umeomba, wakati ukiwadia, nataka nikuambie Mungu atafanya kwa ajili yako na kukusaidia. Okay. Sio kwa sababu umeomba Mungu anakupa. Kuna vitu unavyo hata ukuomba. Kuna vitu ambavyo Mungu amekutendea mpaka na wewe mwenyewe unashangaa, hivi na mimi na hiki ninacho. Hivi na mimi Mungu hiki ninacho. Hivi Mungu na mimi hiki ninacho. Nimetoa wapi? Sikuwahi kuomba jambo la namna hii. Kuna watu mko hapa, Mungu amewafanyia masurprise ya kutosha, yani ya kueleweka. Wako wapi wanaosema Mungu amenifanyiaga masurprise ambayo sio ya kawaida? Mko hapa ambao unashangaa tu Mungu amekupa hiki, unashangaa tu umekupa hiki, unashangaa. Kuna wengine hapo unaamka tu asubuhi, unafika tu pale ofisini, unashangaa barua ya kupandisha cheo inakufuata. Je, una hata sifa, hata hujui experience umetoa wapi? Mungu unasema Mungu, mbona hiki kitu siwezi? Anakwambia nenda kakae, nimekuweka mimi pale kwenye hiyo nafasi. Hukuwahi kuomba, hukuwahi kuwaza. Ipo neema ya Bwana wakati wake. Tatizo sio jambo linatokea, saa yake ni lini. Kila jambo lina wakati wake. Mungu alichoahidi kwako, kuna wakati wa hilo jambo kusimama, na hilo ni lazima ndani ya moyo wako usilisahau. Ukisahau kwamba Mungu hufanya kila jambo kwa wakati wake, imani yako inatindika. Imani yako inatindika. Ibrahimu ameshaahidiwa na Mungu. Mungu mwenyewe amekuja akamwambia, mwanangu Ibrahimu, nimeweka agano leo na wewe, uzao wako utakuwa kama haya mavumbi. Akamuonyesha mchanga wa bahari, akamuonyesha na nyota, akamweleza pia watoto wako, uzao wako utakuwa miaka 400 utumwani, lakini utarudi na mali nyingi. Kipindi hicho hana hata Isaka. Wakati anaendelea kuwaza hivyo, akakaa miaka na miaka, Isaka haji. Miaka yake inazidi kusogea, tumbo la Sara nalo linazidi kufa, au ni mtoto. Alikuwa anawaza mengi sana, lakini wakati wa Bwana ulikuwa bado. Ibrahimu amefikisha miaka 100. Hili jambo amelikatia tamaa, lakini wakati wa Bwana bado. Ile kwamba umekatia wewe jambo tamaa haimaanishi Mungu amelikatia tamaa. Wewe inawezekana kwako limekufa, kwa Mungu ndio anasubiri the right time. Yeye anasubiri wakati. Ibrahimu akamzaa Ishmaeli. Alipomzaa Ishmaeli, ile Ishmaeli amezaliwa, ukaanza ugomvi kwenye ile familia, mpaka na kijakazi ikaanza kuleta shida kwenye familia. Ibrahimu akasogea mbele za Mungu kujaribu kumweleza, ulisema mwana wa viuno vyangu amezaliwa huyu, ninaomba umbariki huyu. Isaka anatoka wapi kwa hali hii? Mungu anamwambia hapana, Isaka, Ibrahim, nitambariki Ishmaeli na atazaa masaidi 12, lakini agano langu nitalifanya imara na uzao wa tumbo la Sara atakaye kuzalia majira kama haya mwaka ujao. Maana yake the right time ya Isaka ilikuwa bado, na Mungu anamwambia hata kama umekosea hapa, bado kusudi langu litasimama tu. Hata kama umemzaa Ishmaeli, Ishmaeli sawa, nitambariki, lakini namsubiri Isaka. Isaka wakati wake bado. Nataka nikwambie kwenye hii madhabahu, kuna kitu pengine unafikiri kama Mungu amekuchelewesha.
Unafikiri kama Mungu amechelewa hivi? Nataka nikwambie, Mungu hajachelewa. Bado hajachelewa. Anasubiri wakati sahihi wa kukupa hicho kitu. And God's time is best time. Wakati wa Mungu ndio wakati ulio sahihi zaidi. Wakati ambao unaweza ukajitengenezea wewe, unaweza ukawa na mahangaiko mengi, lakini wakati wa Bwana kila kitu anakisimamia yeye mwenyewe. Nami niko kwenye madhabahu kukuambia usijaribu kukata tamaa, usijaribu kuvunjika moyo. Inawezekana unakaribia kabisa mwisho, unakaribia mwishoni kabisa, wakati wa Bwana upo karibu mno, wewe unataka kukata tamaa. Shetani asikuchezee akili yako namna hiyo. Hakikisha ya kwamba unasema ninasubiri wakati wa Bwana, niko tayari kutulia katika uwepo wake, nisubiri wakati wake juu ya jambo hili. Wengine wanawahi kabla yako, sawa. Kuna ambao wameshaomba wamepewa, sawa. Kuna ambao wamepokea kabla yako, sawa. Wao wamepokea kwenye wakati wao, and your time is coming. Na wewe pia wakati wako unakuja. Yeye ameshapata, mwache aende. Kama yeye ameshapokea kabla yako, mwache aende na mshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini na wewe saa yako ikifika, no one to stop God time to you. Hakuna mtu wa kusubiri, wa kuzuia wakati wa Bwana kwako. Wakati wa Bwana ulipofika, hata Ishmaeli hakuzuia Isaka kuzaliwa. Hata umri ambao alikuwa nao Ibrahim haukuzuia Isaka kuzaliwa. Hata tumbo la Sara lililokuwa limekufa, ilibidi Mungu aingie kwenye hilo tumbo aliuishe ili Isaka aweze kupita pale. Hamjanielewa kwenye hii madhabahu? Wakati wa Bwana ukifika, kama ni kampuni yako ilikuwa imeshaanza kufa, wakati wa Bwana wa kuinua imefika, ataingia huko ndani mwenyewe, atahakikisha anakusaidia ulipe hayo madeni, ataanza kufufua vitu kule ndani. Kwa nini? Atasema wakati wangu umefika kubariki familia hii, wakati wangu umefika kumgusa huyu kijana, wakati wangu umefika kwa ajili ya kumsaidia. No one to stop God's time to you. Hakuna mtu. Kwa nini hawezi kuzuia? Ni kwa sababu aliyeshikilia muda ni Mungu mwenyewe. Hakuna anayeweza kuzuia. Na bahati mbaya sana huo muda unakujaga kama mwivi. Hakuna mtu atakayeelewa. Leo walikuacha unalia, wanashangaa kesho una kicheko ndani yako. Wanajiuliza imekuwa kuwaje? Muda wa Mungu. Ukijifunza kuwa na discipline ya namna hii, utailinda imani yako. Wangapi mmenielewa? Mwambie jirani yako kuwa na subira. Ndugu mmoja, nitatoa mfano, nina mifano mingi sana. Nitatoa mfano wa mwisho alafu tutaenda kuomba. Tutaomba mambo mawili tu jioni ya leo. Huyu mpendwa amekaa kwenye ndoa miaka mingi bila mtoto, na amenipa ruhusa ya kushuhudia kwenye madhabahu. Ana miaka 48. Huyu dada miaka 48. Na wakati anakuja tunaomba, ameomba hajapata mtoto miaka, na ameolewa kwa ndoa ya kanisani. Akaniambia, mtumishi, nimeomba sana, lakini mimi ninachojua wakati wa Bwana ukifika nitapata mtoto, haijalishi nitakuwa na miaka mingapi, lazima niitwe mama kabla sijafa. Nikamwambia, dada, na utaitwa mama. Nikasikia tu kitu kimetoka huku ndani, na utaitwa mama mwaka ujao. Nikamwambia utaitwa mama mwaka ujao. Nikamtamkia tu, tukaondoka. Nimepigiwa simu juzi, ananiambia nina mimba ya miezi 8 sasa. Hey, hey, hey. Hamjanielewa nyewe, miaka 40 na ngapi? Miaka 48. Watu wote kwenye familia wameshasema huyu hawezi kupata mtoto, huyu hawezi tena, huyu haiwezekani tena. No, nyie ni wanadamu. Mungu anasubiri the right time.
Wakati ameendelea kushikilia muda wa Mungu, imani yake ilifika mahali ikatindika. Baadaye akaendelea kujitia moyo, akaendelea kujitia moyo, lakini Mungu akaja kumjibu mahali ambapo hakuwahi kufikiria. Ilifika mahali tumbo lake linaonekana kama limekufa, kama lile la Sara, lakini hakujua. Akasema, mtumishi, hata mimi sielewi, lakini ninachojua ni mwezi wa 8 ninaenda kuitwa mama baada ya miezi miwili ijayo. Niko kwenye madhabahu kukuambia iko neema ya Bwana inayokuja na wakati sahihi katika maisha yako. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwenye redio na kila mahali. Pokea neema ya kusubiri kanisa. Haleluya! Gonga na jirani yako mwambie sio uzee, wakati. Kuna mtu anasema huyu ameshakuwa mzee. Nani kakwambia? Ameshakuwa mzee, haolewi tena. Nani kakwambia? Hamjanielewa. Ameshakuwa mzee, haowi tena. Hapana, atakutana na mzee mwenzake. Tupungiane watu wa Mungu, kwa sababu haiwezekani yuko mzee peke yake. Wapo, atakutana naye na kitaeleweka hapo. Utashangaa wakati mwingine Mungu ampe double double. Hamjanielewa? Labda nazungumza habari ya right time, wakati wa Bwana, wakati wa Bwana, wakati wa Bwana kukupa kazi. Nani atakayezuia? Sio interview itakayokupa kazi, right time. Sio kwa sababu una experience, sio kwa sababu una ubobevu mahali fulani, utapewa kwa sababu ni wakati sahihi wa Bwana katika maisha yako. Kuna watu mko hapa mnanenewa mabaya, watu wanawasema vibaya, leo unadharauliwa. Huu ni wakati wa dharau, the right time of favor. Ukifika wakati sahihi utashangaa tu, unapigiwa simu, umeamkaje? Za mchana, za jioni. Hebu tutakiane amani hapa. Pigia na Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa huzuni, kuna wakati wa furaha. Ukiniona niko kwenye huzuni, ujue furaha iko karibu. Ukiona ninalia, ujue kabisa nitacheka. Ni swala la wakati tu, ni wakati. Ukiona saa hii kuna kitu umeomba bado hujafikia ndoto zako, ndoto zako inawezekana kabisa zinaenda taratibu sana. Usifikiri ya kwamba Mungu haoni. Ni wakati. Kuna kitu anakujenga kwanza, kuna kitu anajenga msuli wako, ili ukitoka hapo sikia, sijui ni nani Mungu anamtia moyo. Nilitaka nianze kuomba, kaniambia hapana, zungumza hili. Kwa wale ambao mnajua kuna maeneo ambayo ndege kubwa haiwezi kutua. Sisi tunaenda sawa. Kuna viwanja ambavyo kila kiwanja cha ndege kina aina za ndege za kutua na saizi. Na sana sana tunaangalia pia ule urefu wa ile runway. Kuna ndege ambayo isipokuwa na urefu wa kutosha ikafikia ile spidi yake ya kuweza kupaa, haitapaa. Lakini sasa imetokea emergency. Ikitokea emergency maana yake inatua mahali popote. Hamjanielewa? Na kama ikitua mahali popote, inaweza ikatua hata kwenye kiwanja ambacho si kiwango chake. Inanyanyukaje? Muulize jirani yako, sasa inanyanyukaje? Sasa yule rubani lazima afanye kazi ya ziada, kwa sababu anajua Mungu anakufahamu vizuri. Anajua huyu mtu umbali alionao ili aweze kuinuka na kufika pale ambapo nimepakusudia ni mfupi sana kulingana na vita alionayo. Angalia anachokifanya. Yule rubani anahakikisha anaichochea ile ndege ikiwa haijaondoka. Inachochewa ikiwa stationary. Inafika kiwango fulani, akiiachia inakimbia kidogo tu alafu inapaa. Kuna watu mko hapa mna vita bwana. Hey.
Kuna watu mko hapa mna vita, mmezungukwa na watu ambao wanatafuta kuwamaliza, kuwavunja, kuwaharibu, msiende mahali popote. Mungu amekuweka kwanza stationary, kama vile uendi. Mtu akikuangalia ni kama vile una maendeleo kabisa. Mtu akikuangalia ni kama vile uendi popote. Akiangalia kiwanja umenunua tu juzi, hiki huna. Akikuangalia hivi ni kama vile you are stationary. No, but you are unachajiwa. Mungu anajenga msuli huku ndani, anajenga msuli huku ndani. Wanashangaa ukichomoka ndani ya mwaka mmoja, waliochomoka miaka 6 wote umeshavuka ng'ambo yao. Wako wapi wanaonielewa hapa? Mwambie jirani yako, inawezekana ranini yangu ni mfupi. Mwambie jirani yako, inawezekana mwendo wangu ninao ni mfupi sana. Wangapi mmenielewa hapa ambao wanasema mimi ni mmoja wao? Kuna watu mko hapa mnaona kama vile maisha hayaendi. Nataka nikwambie yanaenda. Kuna watu mnasema mbona maisha yangu yamekwama? Hayajakwama. Mungu anakuchochea. Unapigwa gia. Mwambie jirani yako ni gia zinaingia hapa. Unapigwa gia za kueleweka. Hapo Mungu anapiga gia ya unyenyekevu, anapiga gia ya utulivu, anakupa gia ya unyenyekevu, anakuwekea ya uvumilivu ndani yako, anakuwekea spidi, anakuwekea mtazamo wa kutazama msalaba. Ukichomoka ya. Kanisa, haleluya! Wako wapi tunaochajiwa na Yesu hapa? Pigia Yesu makofi mengi mengi. Ha! Anakuambia mwanangu bado, bado mwanangu, bado mwanangu. Ngoja nikuwekee unyenyekevu, bado, bado mwanangu. Ngoja nikuwekee uvumilivu. Mwanangu bado, nakuwekea subira. Mwanangu bado, bado kidogo focus, huja focus. Bado kuna namna hujakaa sawa. Mwanangu bado, na kujenga tena hapa. Mwanangu miguu yako haijakaa sawa, ngoja nikuvalishe viatu. Nimesema kweli kabisa ya kwamba utakanyaga nyoka na nge hawatakuzuru, lakini ukikanyaga peku watakuzuru. Ngoja nikuvalishe viatu mwanangu. Unavalishwa viatu, wanakuambia na kuwekea na diria haki kifuani. Ukitokeza namna hii, you are fully equipped. Ukitoka katikati ya watu kwenye biashara, wanasema huyu mtu ana experience ya biashara ya miaka mingapi? Sio experience, alikuwa anachajiwa. Wangapi mnanielewa kwenye madhabahu hii? Haimaanishi maisha yako hayaendi. Kuna namna Mungu anatengeneza huko ndani. Hiyo injini inatiwa joto, hiyo injini inaongezewa spidi. Ukitoka hapa kanisa, haleluya! Nitafutie watu wawili, watatu, wanne, waambie maisha yanaenda, maisha yanaenda. Simama watafute watu watano, waambie maisha mwinjilisti wangu yanaenda, yanaenda, yanaenda kwa jina la Yesu Kristo, yanaenda kwa jina la Yesu. Hey, hey, haleluya! Yule ameshakwama, yule haendi, hajakwama, anachajiwa. Simu ikiwa kwenye chaji sio mara zote tunaitumiaga, inatulizwaga pale ijae kwanza. Kwa nini uko stationary? Unachajiwa. Huwezi, hamjanielewa. Acha kuwa na tafsiri ya kwamba maisha yangu hayaendi. Hamna. Ukiwa unatoka kiwango kimoja kwenda kingine, lazima Mungu akuchaji. Anakupeleka. Ukifika mahali pengine unaona kama vile umestaki, lakini hujastaki. Unachajiwa unyenyekevu, uvumilivu, nguvu mpya, macho yanayoona, miguu inayotembea. Mtu ambaye anaweza akapita katikati ya changamoto bila kuogopa mtu, akaangalia kile cha Bwana ambacho amekikusudia katika maisha yake. Wanaochajiwa, mpigie Yesu makofi hapa. Tuombe, tuombe. Naomba tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Tunamwambia Mungu maneno machache na utamwambia kwa imani. Amen. Tunataka tumwambie Mungu mapenzi yako yatimie katika maisha yangu, na umwambie Mungu niongezee imani. Tukishaomba hilo la kwanza, la pili, tutakemea maroho yote ambayo yametumwa Kwa ajili ya kuvuruga imani yako, na mtaona tu kitakachotokea. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimejua sasa, si kwamba nimesimama, kuna kitu unafanya kwangu. Maisha yanaenda, sema kwa jinsi ya nje naona kama hayasogei vizuri, lakini kumbe kuna kitu unakitengeneza ndani yangu, niwe na stamina ya kutembea spidi isiyo ya kawaida. Mapenzi yako yatimie na kusimama katika maisha yangu, kila nyanja ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niongezee imani, niongezee imani. Ninaifunika imani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu ifunike imani kwa damu ya Yesu. Kila mmoja paza sauti yako, uliyeko kwenye redio, funika imani yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo, weka bidii hapo, weka bidii hapo, dakika moja tu, weka bidii. Ninaona nguvu ya Mungu iko hapa, iko kwa ajili yako kukusaidia. Tunafunika hiyo imani kwa damu ya Yesu Kristo. Kwenye redio ulikuwa umefikiri Mungu amechelewa, hajachelewa, anasubiri wakati wake. Tunafunika hiyo imani yako, tunafunika hiyo imani yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Isitindike, isitindike mpaka upokee kile ambacho Mungu amekikusudia, mpaka upokee kile ambacho Mungu amekikusudia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunafunika hiyo imani yako, nafunika hiyo imani yako, hiyo imani yako isitindike. Hakuna mtu aliye wa kukusaidia, hakuna mtu aliye karibu nawe, wote wamekukataa, lakini imani yako isitindike kwa jina la Yesu. Hujapata unachokiomba, imani yako isitindike. Hujaona ulichotarajia kuona, imani yako isitindike katika jina la Yesu Kristo. Inua sasa mikono juu miwili, na uliyeko kwa njia ya redio, shika redio yako. Kama unaendesha gari, unaweza ukapaki kidogo tu, tukemee haya mapepo. Sema katika jina la Yesu, nguvu za giza, mapepo, maashera wa shetani, maroho yote, hata mlioingia watu ili kuiharibu imani yangu, fire! Toka, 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 toka! Achia imani yangu, achia! Out, out, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea, kemea, kemea! Tayari yameanza kukimbia. Kuna mapepo hapa yameanza kukimbia. Toka, toka kwa jina la Yesu. Fire, fire, chomoka, achia imani yake. Najua ulitumwa ili umkatishe tamaa, ili umvunje moyo. Fire, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hayo ni mapepo yaliyotumwa kwa ajili ya kuharibu imani yako, kwa ajili ya kuvuruga imani yako. Mengine yako ndani ya watu, mengine ulitupiwa, mengine yako kama liroho la hofu, mengine yanakuotesha ndoto mbaya za kushindwa. Fire, toka, toka. Hapakosaya baba. Ndio, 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 ndio. Ni moto la, ni moto la. Paka hapo kwenye redio ulitumwa umvunje imani ili asipokee, ili asiendelee kuomba. Ulitumwa ili muhakikishe haombi tena, haombi tena, ili muhakikishe hasimamii tena familia yake. Fire, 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 toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Sikia, inua mikono yako juu, tulia, tulia tu. Mapepo hayawezi kunyamaza hapa. Hamwezi mkanyamaza kama hampo.
Umetumwa kuhakikisha anakata tamaa, kuhakikisha ya kwamba haendelei kuombea hilo jambo, maana akiendelea kuliombea hatoki tu peke yake, anatoka na familia yake. Si ndio kazi uliyopewa? Haya, ungua, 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 fire, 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 ungua, ungua kabisa, ungua. Si ndio kazi uliyopewa? Si ndio kazi uliyopewa? Ni moto lao. Hiyo kazi tumesitisha leo, tumekustaafisha hiyo kazi, tumekustaafisha hiyo kazi, tumekustaafisha hiyo kazi, tumekustaafisha hiyo kazi. Ni moto, ni moto unapita mpaka kwenye redio, mpaka kule nyuma, kila mahali unawaka moto. Pepo, umetumwa umkatishe tamaa, umetumwa umkatishe tamaa, umetumwa umempa liroho la hofu, limemvaa liroho la hofu, umemvalisha liroho la hofu kama vazi. Fire, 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 fire! Umemvalisha liroho la hofu kama vazi. Toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ndio nguvu za Mungu zinapita, zinapita. We pepo, una mahali pa kukaa, una mahali pa kukaa hapo. Unafikiri hata ombea ndoa yake, ndoa yake haitakufa. Mnajua kabisa akiendelea kuombea hii ndoa, hii ndoa inaokolewa, hii ndoa inapata wokovu toka kwa Bwana. Sasa umetumwa ili umkatishe tamaa asiendelee kuombea ndoa yake. Wewe pepo, fire, toka, toka kwa jina la Yesu. Unajua huyu mama ndiye anayeomba kwa ajili ya yule kijana wake ambaye Mungu ameweka utumishi juu yake. Umempiga imani yake na ulitumwa ili huyo kijana aishie kwenye mambo mabaya. Haya, fire, toka, achia, toka, achia maisha yake. Endelea kunyoosha mikono yako juu, endelea kunyoosha tu. Na wewe uliyeko kwa njia ya redio usichoke. Moto unapita kwenye maombi, hakuna umbali. Paka kwenye redio, kwenye maombi hakuna umbali. Hata uliyeko kwa njia ya YouTube, kama kuna pepo liko juu yako ambalo limetumwa kukatisha tamaa, tunaliamuru toka, achia imani yake. Fire, achia imani yake katika jina la Yesu Kristo. Umemnyima na kusoma Biblia, umemnyima mpaka kuomba. Alikuwa anaomba usiku saa 9, haamki tena. Haya ni moto, mwache, mwachie, mwachie, fire, mwachie, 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 toka. Ulitumwa kumtia usingizi, ulitumwa kumtia usingizi na kumwekea ndani yake roho nzito. Fire, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia. Inua, sema, Bwana Yesu, kuanzia leo imani yangu haitaharibiwa. Mapepo yaliyokuwa ndani ya watu ili kunifanya mimi nikate tamaa hayana mamlaka tena. Kwa jina la Yesu, imani yangu haitatindika na mapenzi ya Mungu yatasimama katika maisha yangu kwa jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi mengi, haleluya. Ninaomba uketi taratibu katika uwepo wa Mungu wetu aliye hai. Tusingeomba usingejua kama kuna mapepo yanaweza yakaingia mtu kwa ajili ya kumzuia tu imani yake, ili imani yake itindike. Imani yako ni kitu cha muhimu sana. Wangapi mmeelewa somo hili Mungu analosema nasi? Ni maombi yangu kwa Mungu usiku wa leo upate muda wa kuomba. Ombea imani yako, ombea mapenzi ya Mungu kwako. Ukiomba maombi ya namna hii, hakuna mahali ambapo shetani anaweza akaishika imani yako, kwa sababu utajua Mungu akitimiza mapenzi yake, imani yangu ina maana kubwa sana. Biblia inatuambia kama Yesu asingefufuka, imani yetu ni bure. Lakini Yesu alikufa na siku ya tatu alifufuka na akapaa, tunamsubiri arudi kwa mara ya pili. Imani yetu ni thabiti. Usiache kuombea imani yako. Bwana asifiwe. Naomba ushike sadaka yako nzuri sasa ambayo tunaenda kuitoa mbele za Bwana.
Kwenda kumwambia Mungu mapenzi yako kwenye hili jambo yakasimame. Ninaomba usimame pale ulipo. Kesho tutaendelea na maombi tena jioni. Na tutamsihi Mungu angalau kesho tupate dakika 15 20 za kuomba, ili angalau uendelee kuichaji imani yako. Na baada ya kuelewa somo hili, kuna watu mtapokea vitu ambavyo mlikuwa mmeshavikatiaga tamaa. Narudia, ukishaelewa kitu Mungu anachosema na ukafuata kama anavyotaka, kuna watu mko hapa, wengine mnatusikiliza, mtapokea vitu ambavyo mlishavikatiaga tamaa kwamba havitatokea. Mungu atavitokeza kwako kama vile ni leo umeanza kuomba. Wanao connect sema amen. Inua mkono wako juu. Bwana Yesu, hii ni sadaka tunaitoa. Hatukuhongi kwamba utusaidie, hapana. Ni sadaka tunaoambatanisha ya kukushukuru kwa kusema nasi juu ya imani, lakini ikiwa inaambatana na maombi ya kukuomba mapenzi yako na kuombea imani zetu, na maroho yote yaliyokuwa yametumwa kuharibu imani yasipate tena nafasi katika jina la Yesu. Umba na uisha tena imani ya mtoto wako huyu kwa upya katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mchungaji kwa ajili ya baraka.
Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni kwa kumtolea Mungu na tuenende kwa amani ya Bwana. Amen.